Again, the business minute Dulaziz, na nipo na moja kati ya ukisikia vitu lulu hapa nchini Tanzania, yani watu wenye thamani sana, ndo nipo naye hapa ambaye naenda kuongea naye mengi sana. Mtazamaji wa Tztimeonlinetv, kitu pekee cha kufanya ni kukaa na kuendelea kumsikiliza mzee, ama vipi mzee? Shikamoo.
Marahaba, vipi?
Wema kabisa.
Kwema.
Mimi mzima sana mzee wangu. Mzee, leo tupo katika shule ambayo ametualika ndugu yetu Duma katika uzinduzi wake wa online TV yake, lakini vile vile amefungua studio ya filamu, kufanya filamu na vitu kama hivyo. Mzee, wewe umejisikiaje kufika hapa siku ya leo?
Kwanza niseme namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kufika mahala hapa, kwa sababu mimi nilikuwa na safari au na safari kesho na kwenda Tunduru kwenda kushuti, lakini Duma kama Duma yeye mnaita ya surprise nyinyi vijana akanambia, baba njoo Mwananyamala kwenye ofisi yangu na vijinyama kidogo uje kula. Nafika hapa nimeshangaa kuona ofisi kubwa kama hii, naambiwa ndo Duma TV. Furaha sijui burudani kwa wote sijui na kila kitu. Nimeshangaa sana, nimepigwa na butwaa kabisa, nikasema kumbe mambo makubwa, kumbe sikufikiria hivyo. Basi nimekaa mpaka saizi nipo.
Mzee, Duma ni moja kati ya vijana ambao wewe unawajua Duma kutoka huku mpaka huku, kutoka chini mpaka juu, lakini leo umemwona akafanya kitu kama hichi. Duma unamwambia nini sasa baada ya kujua yeye tayari ana media ambayo anaifanya kazi, ana media ambayo anaisimamia na anasimamia kikundi kikubwa sana cha watu?
Kwa kusema ukweli kwamba Duma kama Duma, unajua Duma ukimwangalia tu hivi utaona kama mtu magumashi fulani, lakini Duma ni mpambanaji. Mimi nimemwangalia kuanzia chini kule. Tulishafanya filamu kama mbili hivi. Kuna moja inaitwa Kesho Yangu, na Kesho Yangu ilibamba, sio mchezo, ilibamba sana, na iko kwenye, nafikiri kwenye YouTube inafanya vizuri sana hiyo filamu. Kwa kusema ukweli, kama nilivyosema mwanzo kwamba Duma ni mpambanaji, na Duma tangu tulivyoanzia huko chini kwenye nafikiri Siri ya Mtungi. Siri ya Mtungi kuna vitu alikuwa anafanya tunamwambia bwana Duma, hivi natakiwa ufanye hivi, ufanye hivi. Yaani ni mtu ambaye anashika mara moja vitu na akishika vinakwenda. Na kama hii leo unaona hii TV ya leo anafungua au anaizindua, nyinyi mnavyoita, anaizindua leo. Na nasema na Mungu atamjalia mwenendo ambao anaokwenda kwa sasa hivi. Kwa kweli anaenda vizuri na anamuombea kwa Mwenyezi Mungu aweze kwenda mbele zaidi. So hiki tu alete na vitu vingine zaidi na zaidi. Na namsi kwamba asiangalie vijana tu. Sisi tupo wazee wake ambao tunaweza tukaja hapa tukamshauri na mambo yakaweza kwenda mbele.
Tuachane na habari ya Duma, tuje kwenye sanaa yako mzee wangu. Tunakuona wapi baada ya miaka miwili mitatu hivi?
Mimi kwa kusema ukweli, huko nilikotokea mpaka sasa hivi bado sijachuja. Sema tu unajua sasa hivi watu au hawa vijana wanaotengeneza filamu wanaona kuna watu ambao wao wanawachukua kutoka huku chini. Unajua kuna kitu kinaitwa, kwa mfano mtu akimuona kwenye baa msichana fulani mzuri hivi, basi wao wanajiita wanasema ile cast ile, ile cast ile. Anamchukua ile cast anamleta, anamuingiza kwenye filamu, lakini hakuna utamu, hakuna utamu ule ambao tuliokuwa nao sisi. Maana sio wazee tuna utamu wetu ujue.
Wenu wazee ujue.
Tuna utamu mzuri.
Alafu mzee wangu una kitu kama, yani mzee ukihusika katika project fulani inaenda mbali sana, kama project ambayo umefanya na Duma, Kesho Yangu, imekuwa bora sana. Hivi kuna nini siri ya mafanikio mpaka mzee wangu unafanya vitu kama hivyo vikubwa?
Ngoja nikwambie kijana wangu ni kwamba mimi nimefanya tamthilia ya Hukumu ya Tunu huko nyuma na Benchmark. Ilibamba sana. Sijui ulikuwepo? Ulikuwepo kwenye umri. Alafu tukacheza tamthilia nyingine inaitwa Siri ya Mtungi.
Ndio, hapo nilikuwepo.
Wow, ulikuwepo
Natambua kabisa.
Siri ya Mtungi. Alafu tukatengeneza tamthilia moja inaitwa Fatuma. Tulifanyia Arusha kule. Ile ilibamba sana nayo. Ilikuwa nzuri. Kwenye Siri ya Mtungi ni kwamba Kuna klipu ambazo zilichukuliwa zikaenda kufanya mashindano na nini huku Nigeria. Moja ya klipu ambayo ilichukuliwa mimi nimo. Nilionekana karibu dunia nzima. Si unajua tena DSTV na nini? Nilionekana karibu dunia nzima na ilifanya vizuri, sema tu watu wakasema kwamba Kiswahili chetu labda kilienda kibovu, lakini Kiswahili cha Tanzania ni Kiswahili kizuri kabisa, wala hakina mushkeli, basi tu.
Mzee wangu, dua dua zinafanya kazi ama ni bahati tu?
Dua za zipi? Maana dua ziko nyingi.
Uliambia kwamba kuna tamthilia ambayo mlifanya ama movie ambayo mlifanya, ukatia dua zako bwana mzee wangu, mambo akaenda poa sana.
So dua tu, unajua kila kitu ni kumuomba Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndo kila kitu ujue. Sio tu ujifanyie kitu ukajiona wewe ndo wewe. Na ndo maana huyu kijana huyu Duma anapenda sana, yani anapenda sana Mungu kumweka mbele. Kila kitu kimuuliza bwana, tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyewe anatiaga hivyo, naambia wewe unajuaje hivi vitu? Hata baba mimi najua hivi vitu. Bwana, na ukimuingiza mimi Muislamu. Lakini ukimvuta kwenye Uislamu anakuja anasikiliza dua yako mwanzo mwisho, haikatai. Mnamalizana, anamshukuru Mwenyezi Mungu. Hivi. Kwa hiyo nyinyi mnaenda vizuri tu. Basi na sisi tulimkubalisha hivyo na yeye akakubali, ndio maana mambo yakaenda vizuri.
Mzee wangu, ukikiangalia kizazi cha sasa, wenyewe wanasema new generation, mambo yanaenda, maisha yanaenda spidi sana, mavazi yamekuwa yamebadilika sasa hivi kwa vijana, lakini wenyewe wanasema wanaenda na style ya kisasa. Wewe ukiangalia unaipokeaje hiyo hali?
Unajua wenyewe wanasema wazee mmepitwa na wakati, lakini wazee hatujapitwa na wakati. Tungeweza kupitwa na wakati tusingewazaa ninyi na msinge kuwepo ninyi. Sijui mmenielewa? Lakini wao wanapotoka tu kwa kuwa mavazi haya yanovalika sasa hivi sio mavazi sahihi kwa kweli kabisa. Ukiangalia wazee wa zamani na vijana wa sasa hivi ni tofauti kabisa, baina ya mbingu na ardhi. Mimi nikwambie. Kwa sababu utamkuta kijana amevalia wanaita sijui kata nini sijui. Hiyo mimi sitaki kutaja, utataja wewe. Sasa vitu kama vile havifai kuviingiza kwenye nani? Kwenye jamii yetu sisi ambao tuliokuwepo, watu wazima sisi ambao tunakwenda mpaka sasa hivi. Na ukiangalia hata kwenye hii michezo yetu, wengi sana watazamaji wa sasa wanapenda wachezaji wawe kidogo wanaonyesha vitu fulani hivi ambavyo havina hata msingi kwenye picha. Picha unatakiwa upeleke ujumbe na ujumbe uwafikie wale au adhira wanaita wenyewe. Watu ambao wanakutizama wewe. Umeelewa?
Mzee wangu, katika vitu ambavyo vinafanya watu waweze kukupenda sana ni sanaa yako. Imechangamka kidogo, inafurahisha, inachekesha. Kabla ya kuanza kufanya sanaa yako ili mradi iwafikie watu, wewe unafikiriaga kitu gani sana?
Mimi sana kwa sababu Mwenyezi Mungu au wale ambao waliokuwa karibu nao. Kwa mfano mimi nilienda kucheza Siri ya Mtungi. Pale Siri ya Mtungi nilifunzwa vitu vingi ujue. Vitu vingi ambavyo nimefundishwa pale. Kwamba kwanza nimefundishwa jinsi ya kulala.
Ya kulala. Kwenye hiyo.
Kuna vitu vya kulala kwenye sanaa, ulale. Kuna vitu vya kulala yani.
Bwana, watazamaji wa Tztimeonlinetv, mzee wangu ananiambia lazima ujue kulala. Unalalaje? Hebu tusikilize.
Aya, nikwambia anakutaka kufafanulia. Kwa mfano wasanii wa sasa hivi, mtu unamwambia bwana kesho tunataka kushuti. Wewe binafsi unataka kushuti, lazima mwili wako uwe utulie kwenye scene. Lakini mtu saa 10 ya usiku bado hajalala, yuko kwenye masanga.
Masanda.
Masanga, yani pombe. Anakunywa pombe usiku kucha na anatakiwa kesho alfajiri aamke, kuna sini ya asubuhi. Anachezaje huyo mtu? Na anakujaje pale? Uso kwanza unaonekaje? Unaonekanaje?
Unaonekana
Unaonekana kwamba huyo amelewa, mlevi. Hauko sahihi ya ule unani ule usika wako. Kwa hiyo ndio inakuwa hilo la kwanza. La pili, umetufundisha jinsi ya ulaji na mambo mengine, desturi za shooting na kadhalika.
hivi nikikuuliza swali kwa nini watu wanakupenda, unanijibu vipi?
Unajua wananipenda kwa sababu ya mambo yangu au vile nini wanasema, kwa ajili ya uchezaji wangu wa sanaa yangu ambayo naipeleka kwa jamii.
Basi mzee wangu, mimi naomba tumalize interview yetu, lakini nipe mzee wangu mambo ambayo unataka kunipa. Vitu viwili ambavyo unahitaji kuongea na watu sasa hivi. Yaani wewe hapo ujumbe wako kwa watu ambao wanakutazama.
Mimi kuna watu ambao mimi nawapenda. Kuna watu ambao nawapenda kwenye sanaa hii. Nikicheza nao mimi nakuwa niko na raha sana.
Kama kina nani hao?
Kwa mfano wako wengi, nitakutajia mmoja baada ya mwingine.
Aha.
Kwa mfano mimi nikicheza na kwa vijana hao wa kiume hao. Mimi nikicheza na Yusufu Mlela najisikia raha sana.
Mlela mzee kakutaja bwana.
Mlela anajua mwenyewe kwamba baba anajua mimi nani.
Ndio.
Duma nikicheza naye Duma anajua anacheza na baba.
Ndio.
Hana tatizo na mimi.
Msanii wa tatu
So msanii wa tatu nikienda hao sasa wakina wasichana hawa, kuna mtu mmoja anaitwa Mona Lisa.
Mona Lisa. Kipi kinakuvutia kwa Mona Lisa?
Mimi Mona Lisa kwanza naye pia akicheza huwa anacheza vitu vya utu ukweli. Yaani unaona kama anacheza kweli, anafanya kama kweli. Akicheza mke wa mtu anacheza mke wa mtu kweli. Mpaka wewe mwenyewe nyumbani unasema huyu hivi kama wameoana kweli hawa namna gani?
Kama wameoana hivi.
Huyu mtu anacheza yani kweli kweli.
Ndio.
Umeona? Alafu sasa ukija kina mama, kuna mtu mmoja anaitwa Grace Mapunda.
Grace Mapunda.
Wewe achana nao wewe.
Hatari. Na nitajie watu ambao huwaelewi kidogo kama sanaa yao ina bamba bamba.
Elewa, ngoja, kuna watu wengi wewe.
Ah, mzee bwana. Ehe, endelea na
Kuna watu wengi nikicheza nao mimi nakuwa na furaha. Kuna mtu mmoja anaitwa Machachari sana, Mwogo Mchungu.
Ndio.
Kuna mama mwingine anaitwa Machachari naye sana, nikicheza nao naogelea tu namna hiyo.
Ndio.
Anaitwa Bista.
Vista. Mzee wangu nikulete kwenye muziki. Diamond Platnumz, Harmonize. Ukisikia haya majina, kitu gani kinakujia kichwani mwako?
Kwanza niseme Diamond kama Diamond alikuanzia huko mpaka alipofikia pale ni hatua kubwa sana. Hatua kubwa sana amefika Diamond, yuko juu. Sema tu unajua Diamond mimi nishafanya naye video ujue.
Ndio, video gani hiyo?
Ile nataka kulewa.
Yeah, najua.
Nilikuwepo pale.
Eh?
Katika wazee wazee. Na yeye mwenyewe ndo aliniita. Akanambia mzee njoo cheze. Alafu ukisema nani Harmonize. Pia Harmonize yuko juu. Pia naye nilifanya video moja lakini wimbo nimeusahau hivi. Nilifanya naye video.
Lakini Harmonize na Diamond sasa hivi hawapo pamoja. Tuseme kama mziki kweli ni Bongo Flava, lakini kama kuna chokochoko tuseme kwamba vitu havijakaa sawa. Harmonize ametolewa na Diamond, ametolewa kimziki, lakini hawapo pamoja. Wewe ulivyokuwa ukiona pamoja zamani na sasa hivi unavyowaona, unapata picha gani?
Mimi niseme tu, mimi niseme watu tu ndo wanafanya wasiwe pamoja, lakini wale ni wanamuziki na wanamuziki lazima, muziki lazima uwe pamoja.
Ndio.
Hakuna kitu ambacho muziki unawaweka watu wawe tofauti tofauti. Wako pamoja tu. Nyinyi ndo mnaona kwamba wale hawako pamoja, lakini wako pamoja.
Sana sana.
Kama nyinyi mnaona kama wale hawapo pamoja, kipi nyinyi kinakufanyisheni mpaka wale wasiwe pamoja?
Sasa Harmonize ametoka kwenye album yake.
Kutoka si unatoka unakwenda, lakini muziki ndo ule ule.
Muziki ndio.
Na mambo ndo yale yale.
Mzee, nataka nijue na kutajia watu wawili ukikaa nao sehemu moja. Unakaa na Diamond Platnumz hapa na unakaa na Rais Magufuli. Utaongea nao vitu gani hasa wewe ukiwa mwongeaji mkuu?
Wewe unataka niongee nini? Kwa sababu Magufuli ni rais wangu.
Ndio. Utamwambia yani kitu ambacho nakitamani sana Mheshimiwa Rais afanye, ama utaongea kipi hasa?
Kwa sasa hivi siwezi nikaongea chochote kwa sababu vitu vyote ambavyo tulikuwa tunatarajia yeye anavifanya.
Ndio.
Kama rais anavifanya. Sio kama rais wetu. JPM anavifanya. Sasa mimi niongee nini tena?
Diamond Platnumz.
Diamond kama unavyomuona yuko juu anafanya vitu. Utasema nini tena hapo?
Nashukuru.
Na unaona anafanya mnaita nini kolabo?
Ya collab.
Kolabo na watu ambao wengi watu huko juu huko anafanya nao na mambo yanaenda vizuri. Hamna cha kusema tena hapo. Unasema nini?
Amemaliza kabisa.
Ndio hivyo sasa.
Kila nabii na kitabu chake bwana. Sasa hivi kitabu cha John Pombe Magufuli. Mwanzo kilikuwa cha Mzee Kikwete. Sasa hivi ndio hivyo. Na sasa hivi Diamond yuko juu ndo kitabu chake.
Na muda wake.
Na muda wake.
Mwache atambe.
Mwacha hata wewe unaweza kuwa wewe hapo si mtangazaji. Wewe sasa hivi ndo kitabu chako kipo na unanioji mimi. Unanioji mimi msanii mkubwa.
Kabisa.
Au sio?
Mzee mwenye mbwembwe zake.
Tena.
Mzee unapenda sana muziki.
Oh. Kwanza mimi nimeshatoa albamu moja. Nimeimba na Omari Mkali, nikaimba na Mzee Smolo, Mungu amrehemu huko aliko. Yeye ndo mnaita kuinjinia.
Kuengineer yani?
Yaani kuinjinia ni nini mnaita kwa Kiswahili?
Kuanzisha au kufanya nini?
Kwa yeye kuanzisha yeye hiyo, tumekwenda tumetengeneza albamu nzima.
Amesimamia.
Yeye ameisimamia yeye, na uwezo wa kuimba jukwani na uwezo wa kucheza michezo ya jukwani. Sasa hivi ambayo michezo ya jukwani watu wengi wameiharibu, ndio maana tunakosa wanaita confidence ya kucheza hii michezo ya no, sio ya jukwani, ya filamu hizi zetu.
Bwana. Filamu ya.
Hatuna maadili ya kutoka kule. Na kama tungekuwa tunafanya vile maadili ya kucheza tungeyapata, ya kucheza filamu ambazo nzuri nzuri na watu wakazipenda.
Ndio, kitu gani kifanyike kwenye tasnia ya filamu Tanzania? Kitu gani hasa kifanyike ili filamu yetu izidi kupaa ni angani kama tasnia ya muziki inavyofanya?
Kuwashirikisha wazee. Wazee wale ambao wameanzisha ya mambo lazima washirikishwe waweze kuingia. Kuna vitu vingi vijana hawavijui kwa sababu tu mtu unamkuta anaingia tu, kaingizwa kwenye filamu basi kaonekana sehemu fulani, kapewa vipesa basi mabega juu, anasahau hata wale ambao wamemuingiza kwenye tasnia hii. Umeona? Na ulikuwa umesema kwamba mimi mziki mimi nauweza.
Mzee kwanza, afu kwenye muziki hapo kabla kama hujanipa kionjo hivi.
Wewe unataka mimi kwa sababu mimi nakwenda kwenye mziki live.
Kionjo. Ndio.
Yeah.
Nataka unipe hapa nikupe mic unishike kabisa.
Nipe.
Weka mambo.
Ama kweli duniani imani imekwisha, kwenye msiba wa fukara wengi waswali, lakini kwa mwenye mali ni matatizo, kufikia hata ndugu kutoelewana.
Mzee umetisha sana. Nilikuwa sijui kama una kipaji kama hichi mzee wangu.
Mimi na kipaji sana na sauti.
Nimeona.
Sauti yangu ni kali na sauti yangu ni nzuri ambayo inaweza ikamtoa nyoka pangoni.
Sasa mzee, project zinakuwaje hivi? Mbona kama utumii hichi kitu yani mambo kama haubezi sana kwenye muziki?
Unajua kutokana na kazi zangu, na unajua mimi ni baba wa watoto wawili. Kuna mmoja yuko kwenye sanaa kama hizo, sio sanaa, ni kazi zenu hizo za uandishi wa habari, anafanya kazi vizuri tu, yupo. Unaona? Sasa kidogo lazima nihangaikie wale watu wale, niwaweke sawa mambo.
Na mambo ndo akae sawa. Lakini tukutegemea uje kidogo. Tukutegemea unakuja kuja kidogo kwenye muziki ama ndo basi ushazima hiyo ngoma?
Mimi na uwezo wa kuimba hata Diamond, naweza nikaimba naye Diamond, nikaimba naye Harmonize, mimi nikaimba naye mtu yoyote yule ambaye ana uwezo wa kuimba, mimi nikaimba naye. Yeah. Yeah.
Basi mzee wangu, kipindi tunamalizia malizia hapa. Mimi nataka uniambie mimi kama mtangazaji, unipe ushauri, mdogo wangu fanya hivi hivi na hivi ili ufike sehemu fulani. Lakini licha ya kuniambia mimi, uiambie na jamii kiujumla ambayo wewe unaitazama, umeizidi umri, unaishauri kitu gani? Kwa sababu dunia sasa hivi inaenda na utandawazi, maisha yanaenda spidi sana. Una maneno gani kwangu na kwa jamii kiujumla?
Kwanza naanza na wewe.
Ndio.
Moja. Unajua tasnia ya utangazaji inataka utulivu. Kwa sasa hivi watangazaji wengi ambao wanakuja kwenye hizi mnaita blog, hizi blog wanataka sana, mnaita nini?
Yeah.
Mnaita
Udaku ama
no, so udaku, kuna vitu fulani hivi mnaita nini? Mna jina lenu nyinyi vijana, yani uongeaji wenu nini mnaita?
vikoje hivyo hebu? Yaani kwamba tunaongea kislang slang hivi.
So slang, kuna nini? Kuna kitu fulani hivi mnakuaga mnaongea
Swaga.
swaga. Unaona hii swaga. Sasa ninachokuomba, jaribu sana, ukitaka kuwa mwandishi wa habari mzuri usitumie swaga. Tulia, muulize mtu maswali mazuri, maswali ambayo tayari umeshamwekea kwamba huyu namuuliza maswali fulani ili yaweze kwenda.
Kwa mfano mtu anakuja anakuuliza, wewe siku moja sijui ulitembea na fulani. Sasa haiko hivyo. Hebu jaribu kutulia, kumuuliza maswala yale ambayo wewe umemwonea pale, maswala ya kazi, kamuuliza swala moja, kaja swala la pili na la tatu na la nne, ili uweze kupata nani yako, blog yako, ili iweze kuingia na mtu kama huyo ameweza kufanya hiyo mahojiano kati yawe na wewe. Ni hivyo. Na cha pili uwe na lafidh au lafudhi nzuri,
Ulimi laini.
ulimi laini wa kusema au kutamka maneno laini ambayo ya Kiswahili fasaha, ya Kiswahili fasaha. Maana unajua kuna waandishi wengine L na R wanachanganywa.
Naenda Morogoro.
Naenda Morogoro au malazi.
Malazi.
Malazi. Unajua hivi vitu malazi na maradhi, hivi vitu tofauti. Malazi ni sehemu ya kulala. Maradhi ni ugonjwa. Si umeelewa? Hivi vitu tofauti. Sasa hivyo ndugu yangu sana lazima uvitumie hivyo vitu.
Hivyo ni vya kwangu na kwa jamii.
Na kwa jamii nawaomba tu waweze kuiangalia TV yetu inaitwa nini?
TZ Time Online TV.
TZ Time, waiangalie sana.
Ndio.
Kwa sababu kuna mambo mengi mazuri na kuna watangazaji wazuri na wenye heshima zao.
Ndio. Kama mimi.
Wewe una heshima sana.
Ndio.
Tangu mwanzo nimekuona una heshima sana. Kwa hiyo ni hivyo. Kuna blog zingine nyingi tu ambazo zina watangazaji wazuri kama Michuzi. Ukiangalia kuna watangazaji wazuri ambao wanatangaza vizuri na kuweka mambo yao mazuri. Kwa hiyo ni hiyo.
Basi mzee wangu mimi nashukuru sana, nikushukuru kwa kuweza kunipa muda wako, lakini kunihasa mimi la jamii kiujumla na kuweka maneno yako, sababu tunasema neno la mkubwa ni dawa. Nitalifanyia kazi na naomba jamii inayotutazama mimi na wewe sasa hivi iweze kuyafanyia kazi.
Utulivu, utulivu. Utulivu, uwe na utulivu.
Basi nashukuru sana mzee wangu. Bwana, mimi naitwa Abdulaziz na nilikuwa na mzee wangu hapa ambaye tumeweza kuongea mawili matatu. Mimi na imani umeelimika sana na umefarijika, umefurahi, lakini jua kwamba mzee kwenye mambo ya sauti anatisha sana kama ulivyoweza kukisikia kile kionjo. Au mzee nikuachie umalizie.
Oh, oh, dia, oh, oh, dia. Imekuwa ni jambo lisilotegemewa na wengi, haswa kwa wanaotufahamu na wetu wazazi pia. Lakini kwangu imekuwa ni jambo la ugeni, wala tushangaza wala kushituka. Ni mimi ambaye nimeishi na siku nyingi, wengine watu tofauti. Aya, yeye.